Baba T, you are a fucking scam. You are a fucking scam. Wacha vile unajifanya unalialia hapa kando. You are a fucking scam, Baba T, of all time.
Mwiti, hebu tuambie ukweli. Inasemekana Chira akiwa alive alikuwa anatumiwa bado vibaya. Ni ukweli ama ni uongo, Mwiti? We, mambo imechemka. Mwiti, toboa siri, kwani iko nini?
Hata Chira akiwa live alikuwa ananiambia unamtumia for content. Chira akiwa live, he was telling me Baba T is using him for content. And he is using him for content, even in his death. Congrats.
Mwiti, na ujue pesa itakuliwa bado, hata ikikuuma pesa itatolewa. Na by the way Mwiti, mbona sikukuona kwa program? Mwiti, sikukuona kwa program. Ni akina Githaiga, Tizian, sijui akina nani. Mbona wewe hukukuwa kwa program surely?
Kula kabisa hiyo pesa. Tuone itabe itakupeleka. Nilitolewa kwa program.
Okay, Mwiti, ulikuwa unashinda na Chira, mlikuwa mnatembea sana. Mbona wanasema ati Chira was hated? Is that true, Mwiti?
Nilikuwa naenda pahali na Chira. Chira was not hated. Chira was not hated. Nilikuwa naenda pahali na Chira tunabaiwa pombe na people we don't know. Na people we don't know, they used to buy us alcohol. Chira was a brand. He's making you keep posting how you have 1 million followers, how you are getting followers, how tuko uko hapo. Uko hapo ati unasema ati uko na nyota, nyota gani? Nyota ni Chira. Nyota si wewe. Nyota ni Chira, baby boy. Baby boy, nyota ni Chira.
We, Mwiti, wacha nikuambie Baba T amegain ma followers. Ma million of followers Mwiti. Amehit 1 million. Eh? Mwiti, hey, Mwiti toboa kitu. Mwiti hata najua ukikosa kutoboa hii kitu. Najua vizuri sana wakimess na Peter Kioi atatoboa. Peter Kioi najua atatoboa kila kitu. I swear. Unaona hata wako wameweka Peter Kioi mahali, lakini najua ukikosa kutoboa hii kitu Mwiti, najua Peter Kioi atatupea chai. Kwanza wewe hatukubembelezi, wewe kwenda huko, najua nani Peter Kioi atatupea chai, itakuwa moto. Let them mess with him. Yeah, so guys, nimemaliza mazishi ya Chira, Brian Chira, lakini kuna kitu nataka kusema. Kuna watu ambao walikuwa wamegojea mazishi ishe waseme Baba Talisha anakula pesa, amekula pesa ya matanga. So guys, iko hivi, I'm very sure by the way Baba Talisha alikuwa amevaa kinini kiholela holela, yani kishagala bagala. Baba Talisha alikuwa amevaa kishagala bagala, my friends, eh? Sasa mimi I'm very sure kuna watu walijitokeza wakanunulia Baba Talisha manguo akuje kwa mazishi. I'm very sure kuna watu walijitokeza wakanunulia baba ya Talisha, wakamwekea gari yake mafuta. But Baba Talisha akaogopa. Kwa nini? Kwa sababu, hey guys, kwa sababu niseme ama nisiseme? Hey, simu yangu inaisha moto. Kwa sababu Baba Talisha anaogopa kutroliwa. Baba Talisha ni mtu grown up. Baba Talisha ni mtu ashafiwa, akasikia uchungu wa kukufiwa na mtu. But guys, amini usiamini, and I want you to agree with me. I'm very sure watu wamejitokeza kuspoil Baba Talisha, lakini ye mwenyewe ameogopa. Unaona hata zile nguo zenye alikuwa amevaa, hii ni 411 direct from Gulf. Hmm? Ile nguo yenye Baba Talisha alikuwa amevaa guys. Hey. Mimi hata alikuwa amevaa, yani hapo mimi nilikuwa kuangalia dressing code, sikukuwa mazishi. Sasa mwenye alikuwa amevaa vizuri ni Tizian. We Tizian alikuwa amepiga suti na tai na akashika ile fimbo ya kutembea. We unasema nini? Yenye Moses alikuwa ameshika, eh? Alikuwa ameshika mpaka kitambaa ya white manzi, akianza kulia ajipanguze. Hey, huyo jamaa alikuwa ni dem ama ni what? I don't know, lakini ni Tizian. Hmm? Mwingine mwenye alikuwa amevaa suti, my friend, eh? Mimi nilikuwa hapo tu tua. Hey.
Githaiga. Githaiga leo amevunja record, my friend. Githaiga ametengeneza hiyo nywele yake, amevaa suti, kiatu ina shine, unaona ni kama ni mwezi manzi, eh? Aya, mwingine mwenye alikuwa amevaa suti, we hey guys. Lakini wacha niwaambie wenye walikuwa huko mpaka Salasya alikuwa anaitwa MP Salasya ama anaitwa aje? By the way tuko hii ni Chira Clan. Sijui kama mnaona Chira Clan. Hiyo Land Cruiser ndio imebeba Tizian. Niko nyuma ya Tizian na anaitwa aje? Anabenta, Trisha Khalid na Mary Musyoka. Yeah, ndio wako hapo kwa hiyo gari yenye ni Land Cruiser. Hey, inaitwa Prado. Eh, inaitwa Prado. Ndio hiyo imeandikwa Chira Clan. Eh? Ndio tunaifuata. Yeah. So ndio tumemaliza mazishi. So guys, nilikuwa nawaambia hivi, wale watu wenye walikuwa wanagoja mazishi iishe ndio muanze kusema, "Oh, Baba Talisha umekula pesa za matanga." Sijui hakuna mtu mwenye amefanya kazi kama Baba Talisha, eh? Hakuna mtu mwenye amefanya kazi kama Talisha guys, acheni niwaambie. Huyo mwanaume, mimi hata sijui. Ndio hiyo Chira Clan. Ndio hiyo. Ni Mary Musyoka anaendesha. Yeah, maybe wameenda kurefresh. Mimi sina doo, acha niende kwa nyumba, niende nikaoge, nione vile nitafanya. Yeah. So guys, hey, I wish you all the best. Lakini ile kitu najua, musianze kutroll Baba Talisha. Mupeni muda. Hii kitu inatakanga kupewa, lazima apewe muda. Juu guys, acheni niwaambie. Unaona hiyo pesa yote inawekwa kwa paybill, si ndio? Alafu kuna wale watu wanajitokeza wanasema, "Baba Talisha, aki si ututumie maybe namba yako tukuwekee mafuta uende ukasalimie shoshi ya Chira. Aki Baba Talisha, siwache tukubaie hii. Aki Baba Talisha, nataka kubaia Talisha hii, nipe namba yako apart from hii ya paybill." Eh? Kuna wale watu wanasema, "Baba Talisha, aki apart from this paybill, kindly ninaomba unisaidie na namba yako yenye ni ya M-Pesa, at least nikuwekee kitu ulipe nyumba." Hmm? Mnajua, you all know guys, Baba Talisha tangu Chira Brian Chira akufe hajawahi pumzika, hajawahi enda kazi, ameacha kazi zake, ameacha nini, si kwa ubaya guys, but Baba Talisha yenyewe amejitokea, yani amejisacrifice, full sacrifice manzi. Huyo mwanaume amejisacrifice. So si ndio nawaambia tusi troll, tusijaribu kutroll Baba Talisha. Wacheni tumpee time because I know it gonna take a lot of time manzi. It gonna take a lot of time because once hiyo pesa lazima ikaliwe chini na watu more than one ama two waone vile watapanga. Kitu ingine kama ni kujenga, si eti munagoja mazishi iishe ndio sasa wajenge kesho. Hapana, it gonna take time manzi, it gonna take time. Na mimi najua vizuri sana, hata kama Baba Talisha atakula hizo pesa, hata kama atakula 500K haina shida guys. Hizo pesa ni mingi sana. By the way, zimefika 8.7, zilikuwa 7.3 zikachangwa zikafika 8.7. Unaona? Saa hii ziko 8.7. Hmm? Si mnaona ni a lot of pesa, a lot of money. By the way guys, huku ni Githunguri, tuko ni Kiambu. Bado tuko Kiambu guys. Eh?
Kiambu town.
Huku tuko Kiambu town guys. I'm here. Guys, guess who is driving me crazy? Oh my God, I can't. Hey, imagine. Guess who is driving me? Huh? Guess who is driving me? Huku Kiambu ni kuzuri. Yeah, so guys, mimi nimekuja hapa na bado nitawaambia mwenye aliua Chira. Gojeni. Chira aliuliwa. Chira aliuliwa guys. Hmm? Akupata accident. By the way guys, mimi sijaenda kwa nini, singeenda huko kwa sababu mimi sijawahi ona mwili na singetaka nilale vibaya. Yeah. So Chira aliuliwa na kila mtu up to now anajua Chira aliuliwa. Alisacrificiwa na akukufa na accident. Yeah. Tumeenda hapo, we have celebrated a lot.
Yaani mpaka hata unajua pesa saa ingine by the way zinaweza changanya mtu. Shosho ya Chira yeye hata hakuwa ni kama alisahau kama ako na matanga. We? Nakwambia unajua alisahau kwa nini? Kwa sababu wale watu walikuwa hapo my friend, Chira amezikwa ni kama president. Watu walisimamisha kazi zao huko ni Githunguri. Wakasimama kwa mabarabara. My friend, zile gari zilikuwa kwa Brian Chira. Guys, wale watu wametoka London, US, Gulf, wakuja kuzika Chira. Hey. Yaani hata watu hawakuwa wana, yani walikuwa wameto, yani watu, hey, mpaka babu ya Chira amekuja mazishi my friend, nakwambia karibu auliwe, wamemkimbiza, wamemkimbiza. Hey. Nyinyi mnajua mkukuwa kwa mazishi mjionee. Hebu acheni niwaonyeshe vile huku kunakaa. Nawaambia tuko hapa. Hapa ni Kiambu Town manzi. Tunaenda Nairobi. Na sasa tuende kwa nyumba. Yeah. We, zile gari zilikuwa hapo manze. Hey. Huku ni Kiambu Town. Nani anajua pale panajiita Keep Walking? Oh, Johnny Walker. Johnny Walker. Yeah, so guys, tuko hapa. Tuko hapa guys. Hii ndio ilikuwa my outfit of today. Black. Si mnajua black ndio inakuanga ya mazishi. Haki guys, mimi hata sijakula kitu. Lakini nilikuwa nimebeba chakula. Hebu niwaonyeshe. Mimi nabebanga chakula yangu. Mimi nikienda mahali. Hii ni thermos. Nilikuwa nimebeba machai. Hii ndio kikombe. Ah, mimi najipanganga. Mimi sitakangi kuspend kwa nini? Na ni nini? Kwani gari za Chira bado zinaendelea na kukuja? Tena huku kuna watu. Hebu oneni vile huku kuna watu.
Fananisha namba. Karibu customer.
We? Huku kuna watu my friend.
Line ya Airtel ni free,
Nataka nitafute kitu hapa nikule guys.
Safaricom pia tunauza. Karibu customer.
Mi nasikia njaa, njaa, njaa.
Weka credit kwenye line upate free bundles.
Najua mimi sikulangi kwa mazishi, sijawahi zoea. Sikulangi kwa mazishi. Hebu nione kama pale nyuma kuna jam.
Na pia tunafananisha namba.
So guys, nitawaambia mwenye aliua Chira. Chira was killed. Nitawaambia as we goes by. Yeah, so Baba Talisha hata kula pesa, tumpee time, hata kama ni 1 month. At least wapange kila kitu, alafu tutaambiwa. Guys, acheni juu nataka kufungua dirisha. Bye bye and please subscribe to my channel. Nataka kubuy kitu.